Vipi?
Safi.
Unaonekana unanenepa. Ni haya matokeo au nini?
Lazima. Matokeo yananenepesha, lakini pia maisha ya Yanga Afrika yananenepesha. Unajua kuna vitu vingi.
Ila
Mpira wa Yanga Afrika unaninenepesha. Kocha wa Yanga Afrika ananinenepesha. Sawa, mashabiki wa Yanga Afrika upendo wao uliotukuka unatunenepesha hadi sisi mashabiki wenzao.
maana kuna makocha wanakondesha.
Kuna makocha wanakondesha. Wewe kocha mwanangu, mwezi mmoja. Mwezi mmoja kweli. Yaani hata mtoto wa nasari yule, yaani mwezi mmoja hawezi kukubaliwa shuleni. Mwezi mmoja umetosha kuwafundisha na kumfukuza. Hilo shida kabisa, changamoto hiyo.
Bwana, leo mmekuwa mna Diarra Day, sio?
Leo tulikuwa na Diarra Day. Kusema la ukweli ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi sana wa Young Africans. Niamini mimi, katika mchezaji anayeongoza kupendwa na mashabiki wa Young Africans ni Djigui Diarra. Kwa hiyo ilikuwa inasubiriwa tu muda wake mwafaka ufike ili jambo lifanyike. Ndio maana umeona Diarra amechangiwa mara mbili. Amechangiwa kwenye simu na amechangiwa hapa Mwenge Complex. Sijui umeelewa? Ni maana gani, inaonyesha ni ukubwa gani Diarra alivyoingia katika mioyo ya mashabiki wa Young Africans. Ni kiasi gani anavyojitoa dhidi ya Young Africans, mashabiki wanathamini anachokifanya. Diarra anapendwa kweli kweli na Young Africans. Na ndio maana unaona kilichofanyika leo ni zaidi ya kila kitu. Yaani nifunika. Unajua hii uzuri sisi kampeni yetu ni ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo tunatengeneza matukio, tunavunja historia zetu wenyewe. Sijui umeelewa? Yaani huyu kavunja hata ya Aucho. Yaani Diarra leo kavunja hata ile rekodi aliyoiweka Aucho kaivunja. Leo Diarra kachukua hela kama hajaondoka na milioni 10 15. Niamini mimi.
Vibegi viwili tu
Kuna tajiri moja la Kariakoo kwa wawili wa Kinga wametia milioni mbili mbili. Hawa watu hawa wawili. Katoka mmoja mwingine hapo Sinza katia milioni 2. Hiyo ngapi hapo?
Japo wanasema
Bado sasa wale washabiki sasa waletea 10,000 10,000. Leo sijaona buku kwa Diarra.
kumchangia mchezaji ni kama kumdogodesha hivi, kwa sababu tayari ana mshahara wake mkubwa.
Tatizo hicho ni choyo na kilo cha kisokolo kwinyo.
Wao wanasema hivi.
Kuna sehemu wana uselfish ulepitiliza. Yaani kuna sehemu sipajui, ila wana uselfish ulepitiliza. Yaani kuna watu wanatamani ziara tunazowapa wachezaji wangekuwa wanazipiga wao kule upande wa pili. Lakini sisi viongozi wetu wa Young Africans, sisi mashabiki wa Young Africans hatuna njaa. Tunawaelekezea wachezaji wetu moja kwa moja. Ndio maana sio tu hizi hela wanazokota uwanja, hata bonus za wachezaji wa Young Africans zinawafikia kwa wakati na moja kwa moja. Hela wanazookota wachezaji wa Young Africans ni nyingi na kuna watu wanazitamani. Kuna mtu amecheza Simba miaka 17, hata 2000 ya kuchangiwa je kuchangiwa. Kuna klabu nakwambia watu hawaje kuchangiwa, mtu kamaliza. Kuna kapteni wa sasa hivi ukimwangalia ananenepa. Mchunguze vizuri.
Baada ya kutoka
Kuna mtu ananenepa sasa hivi na mlikuwa mmekariri kwamba mwembamba, ila sasa hivi ananenepa. Hii ndio Yanga Afrika. Tunajua jinsi ya kuenda, tunajua jinsi ya kulea. Yaani Yanga Afrika mashabiki wake tunatengenezewa mazingira mazuri mpaka kwa wadada. Wanaamini ukishakuwa tu shabiki wa Yanga unajua kutunza, unajua kulea. Wewe kwa staili hii kuna mwanamke wewe kweli asikukubali?
Bwana, zoezi la kuwania ubingwa msimu huu liko mbali kidogo, lakini kama gumu hivi mtani naye kama akishinda na
Unajua mwanangu, mimi napendaga sana interview za mwanzo wa msimu. Yaani zinakuwaga na maneno fulani kama vile ya kuwapa watu 50-50, yani kwamba kuna mabingwa wengi, lakini mimi najua inapokaribia mwisho wa msimu bingwa anakuwa anashajulikana. Yaani saa hizi wananiuliza eti kama kuna ushindani. Hapana, hamna ushindani, bingwa mmoja tu Tanzania. Bingwa mmoja.
wengine wanatimiza ratiba.
Bingwa mmoja, huwezi ukawa na kikao ukawa na mechi ya kimataifa afu unatetea ubingwa wa ligi ya Tanzania. Wewe huna sifa za ubingwa. Haupo serious na uendeshaji wa timu yako, haupo serious na wachezaji unaowasajili, haupo serious na mashabiki zako. Shabiki leo anaongea hiki, kesho anaongea hiki. Leo asubuhi anakuambia Simba tunashinda, jioni wakifunga utasikia, "Eh bwana kocha hatumtaki." Kocha wao ana nini? Afu watu unawatabiria ubingwa kweli? Sisi tunafurahi panavyochemka kule. Kule tunafurahi kwa sababu sisi tunaendelea kupakua minyama tu, kukija kushtuka sana imeisha. Hiyo ndo Yanga Afrika.
wanachemka, lakini wanasema timu wanayo
Timu wanayo. Wewe timu ili ifanye vizuri inahitaji vitu vingi. Sawa? Timu sio tu kuwa na wachezaji wazuri. Sijui umeelewa? Kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja anipati hata hivi.
kwa wachezaji walikuwa nao.
Mmoja mmoja hanipati hata hivi. Nioneshe Pacome. Mimi yani ukinitajia Pacome hapa sasa hivi nakupa laki, laki.
Simpanzu, Simpanzu.
Mpanzu na Pacome. Tuheshimiane bwana. Nitasusa hata interview yenyewe.
Eli Mpanzu.
Soa na Dube, Soa na Dube,
Nani? Hebu tuweke hata namba pale. Labda kama kuimba yule mwanamuziki si ana kidread siku hizi anafanana na jamaa wetu wa Manzese.
Namba za nini? Namba za nini? Za magoli au?
Weka namba za magoli, weka namba ya idadi ya kucheza mechi uwanjani.
Budo Mutale na Dumbia.
Jamani matusi hayo, AI midfield na yule.
Joshua Mutale Budo.
Hakuna kitu pale. Mimi ni wa Maurice Abraham kidogo kidogo anajitahidi.
Hata Morris Abraham.
Kidogo anajitahidi, lakini waambieni kitu, wamempa mzigo mkubwa ambao haustahili. Yaani ile timu sasa hivi kumtegemea yule dogo ni aibu. Yaani kama sasa hivi Young Africans tu tunamtegemea Edmund John, ndio kinachofanyika kwa upande wa pili, alafu wetu wana matumaini ya ubingwa. Yaani Pacome yupo, Maxi Nzengeli yupo, Mudathiri Haya yupo, sijui umeelewa, Prince Dube yupo, alafu leo hii ukamtegemee Edmund John, ndio kinachofanyika upande wa pili. Mtoto mdogo amepewa majukumu mengi sana, watamdumaza na atazeeka kabla muda wake.
Umesema.